Jamani, mimi ni mwana sunna. Mimi sikubali nikifa nizikwe kwenye msikiti kwa mfano, kwa sababu itikadi yangu na msimamo wangu, Muislamu amekatazwa kumzika Muislamu mwenzie kwenye eneo la msikiti. Hivi mimi nimekufa, watu wakanisomea hitima, wakanizika msikitini, wakafanya tabaruku, wakanisomea talkini, kosa langu nini? Si hawa waliofanya ndio waliofanya makosa? Lile kosa litabaki kuwa kosa pale pale, halijalishi kafanywa nani. Kwa maana hiyo, hii sasa ilikuwa haina msingi hapa. Nukta ya msingi ilikuwa ndugu yetu aogelee huu ufasaha tuliotumia wa kufafanua tauhid. Ndivyo mbona mwasema nyinyi sisi tumetengeneza masanamu matatu? Do.
Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu zangu, tutulie tuweze kupata majawabu. Jambo la kwanza, nashukuru sana kwamba wakati ambapo ameingia kuzungumza Muhammad Nasr Bachu Alahi alizungumza akakiri kwamba nilichokizungumza mwanzoni cha tabaruku miongoni mwa afaali za ushirikina ambazo zimefanyika pale katika mazishi ya Ibn Taymiyyah, amekiri kwamba ni kweli, lakini akasema, akatoa mfano akasema, ikiwa kama mimi sitaki kuzikwa msikitini nikafa, wakaja watu wakaja kunizika msikitini, je, mimi ni makosa yangu? Maana yake amekubali kwamba kumbe wanafunzi wa Ibn Taymiyyah na wao ni miongoni mwa watu ambao wametaalaki na matendo ya kishirikina, na hawa ndio wanafunzi ambao waliomsoma Ibn Taymiyyah katika mazingira hayo na matendo ya kishirikina yalifanyika pale. Nilitaraji kwamba pengine angekuja akasema hiyo haipo wala si kweli, huo ni uongo, kitabu hicho hakipo, ingekuwa tayari ile imekaa katika sura hiyo. Lakini nashukuru kwamba ameamini kama Jafari anafanya ushirikina, basi kumbe na wako wengine wanafunzi tena kumi bora Ibn Taymiyyah na wao wamefanya ushirikina katika msiba wa Ibn Taymiyyah. Maana yake hilo kwanza limebalance mizani. Naam, sasa tunakwenda katika maelezo ya msingi. Katika hoja ambayo imezungumza, mimi nilikuwa nikimfuatilia, anakuwa anajichanganya wakati mwingine, anajijibu mwenyewe, muda fulani anajenga swali mwenyewe. Alikuwa anazungumza kama mlikuwa mnamsikiza, anasema Mtume ghaibu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, lakini tena anakuja anasema pamoja na kwamba anasoma aya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa nafasi ya kwamba kuna ambao katika mitume wa Mungu Allah aliwapa ridhaa yake wanaweza kufahamu sehemu ya ghaibu. Hapa anazungumza mwenyewe kwamba ghaibu hakuna anayefahamu isipokuwa ni Allah. Wakati huo huo analeta kasamu au analeta kauli inayoonyesha kwamba wako ambao wanaweza kufahamu hiyo ghaibu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sawa na kusema kwamba amejijibu yeye mwenyewe katika maelezo hayo upande wa ghaibu. Katika sehemu hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ameeleza wazi yeye ni mahi. Na katika mambo ambayo ningependa kwa sababu muda hauruhusu niseme pia hapa, katika uwanja wa fatwa Ibn Taymiyyah alijibu katika uwanja wa fatwa al-Islam suali wa jawab, swali nambari 156,867. Swali liliulizwa hivi, akasema hivi, alipita mtu akaona watu, hao watu wakawa wanasema ya surura al-arifin, ya surura al-arifin, ya qurata a'yuni al.